Kwenye jambo letu ambalo tumekutana hapa leo hili Nandy Mambo ambapo ameliandaa kama nilivyokuambia, ndugu jamaa, marafiki wa karibu sana ndio ambao wamekuja hapa leo. Pia tuko na Yammy. Yammy vitu fulani vitamu vitamu hivi, si ndio? Yuko ndani hapa kwa sababu jambo la mama yake, na linamhusisha baba yake. Kwa nini anakosaje mtoto? Mambo, uko vizuri hivi Yammy?
Poa. Yeah.
Macho yako unakuwaga kama una usingizi, ni poa ndio yako hivyo.
Yako hivi hivi.
Baya, angalia kule watu waone.
Ah.
Eti eh? Uko vizuri sana.
Yeah, thank you.
Umependeza. Hivi ni tattoo kabisa ama ni piko?
Piko.
Piko. Inaashiria nini hivyo vipepe?
Vipepeo just urembo tu.
Eti eh? Tuko hapa tumeambiwa leo mmealikwa birthday. Hivi imekuwa kwaje? Ulipata maandalizi yake muda gani mpaka leo uko hapa?
Maandalizi, sijapata maandalizi yoyote kiukweli. Yaani nimeambiwa tu bwana, njoo kuna surprise. Kwa hiyo sisi wote tumekuja hapa kusubiri hiyo surprise.
Eti eh? Unaisubiri surprise. Okay. Niambie kwenye siku yake hii unamwambia nini Nenga? Baba yako mimi namuita.
Yeah, nampenda sana. Lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi. Kwa hiyo napenda sana ushauri wake. Na nazidi kumwombea, Mwenyezi Mungu azidi kumtunza, ambariki, maisha yake yawe ya amani na baraka tele.
Okay.
Yeah.
By the way, nimeona ile ngoma yako ya Ramadhani ni nzuri sana. Uliwaza nini mpaka ukasema Ramadhani lazima niachie kitu kama kile?
Niliwaza tu nikaona Ramadhani inakaribia, kwa nini tusiwe na kitu kuhusu Ramadhani? Kwa hiyo nikaongea na uongozi, wakasema haina shida basi.
Umefunga?
Yeah, nilifunga. Sasa hivi huwezi kuniuliza nimefunga.
Unafunga basi, unafunga. Sio mbona hujavaa ushungi wakati Ramadhani watu wanajistiri?
Oh. Sijavaa ushungi. Kwa sababu sasa hivi ni usiku, lakini yeah, naweza kusema hivyo.
Usiku Ramadhani hamna?
Kujistiri lazima, lakini si unajua tena mambo mambo.
Eti. Sawa. Labda cha mwisho ambacho natamani umwambie Nandy ambaye ndo ameiandaa hii surprise kwa ajili ya mume wake. Unamwambia nini dada yako, mama yako?
Nampenda sana.
Basi tu.
Sana.
Unampenda sana. Hivi Yammy bado upo kwenye uangalizi wa wazazi mpaka sasa hivi?
Ndio.
Unaishi na mama?
Ndio. Na mama.
Hujawaza ni sasa hivi mimi nishakuwa star nitoke nikakae mwenyewe?
Siwezi kukaa mwenyewe.
Kwa nini?
Basi tu. Siwezi kukaa mwenyewe, nitakuwa mpweke.
Okay.
Yeah, napenda kukaa na mama yangu.
Hebu niambie ume experience vipi maisha ya ustar? Takriban sasa kama miezi 4 imefika 5. Niambie Yammy yule ambaye tulikuwa tunamfahamu mwanzo na Yammy huyu wa miezi hii 4. Utofauti uko wapi?
Utofauti upo, mambo ni mengi, kubadilika lazima. Siwezi kuwa tena kama nilivyokuwa zamani, sipandi mwendo kasi. Hivyo.
Ushalia kulingana na maneno tu ya Insta ama comment za Insta.
Yeah.
Kwa kipindi ilikuwaje hiyo? Walikwambiaje?
Yeah. Ni mengi tu, labda machozi yangu yapo karibu, lakini basi, ila sasa hivi nishakuwa ngangari.
Sasa ngengari. Uko vizuri.
Sasa hivi silii wala nini.
Nikuulize tu swali moja afu baadaye tunaenda. Bado hujapata mchumba hadi sasa?
Sijapata.
Unataka mpaka lini ndio uwe naye?
Siku yoyote.
Hata leo ukipata.
Yeah, na hata leo nikipata ni sawa tu.
Sawa basi twende tukapumzike afu turudi hapa tuendelee kufurahi na kile ambacho kimetuleta, si ndio?